Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema sehemu yoyote ile ulipo. Ni matumaini yangu umzima wa afya, lakini pia karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayokujia hapa hapa Hatua TV. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uwe wa kwanza kupata na kujuzwa matukio yote yanayojiri katika tasnia ya burudani, ulimwengu tulionao sasa, lakini pia katika maeneo tofauti tofauti nchini Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo vimeibua masuala mengi sana ni baada ya video ya Rayvanny Vanny Boy kuachiwa, ambayo imetoka rasmi na ilikuwa imesubiriwa kwa muda kidogo tangu audio ilivyotoka I Miss You akiwa na Zuchu, ni muda kidogo umepita. Sasa moja kati ya vitu ambavyo walivizungumza ni kwamba ni miongoni mwa video za gharama sana kwa upande wake na zimetumia gharama kubwa. Of course ameonyesha baadhi ya vitu kwamba alijenga nyumba, hiyo nyumba ikachomwa baada ya kuijenga, lakini pia aliteketeza kabisa kwa sababu alikuwa anahitaji kutengeneza ule uhalisia. Lakini baada ya kujenga nyumba hiyo pia anasema akatumia kitu kinachoitwa train pia, ambayo anasema kwenye train kulikuwa ni moja kati ya scene pia yenye gharama, na scene ambayo anasema ilimkomba sana hela ilikuwa ni ya helicopter, ambayo anasema ilikuwa inalazimika kila helicopter inaporuka analazimika kulipa kitu. Kila helicopter itakaporuka basi analazimika kulipa chochote. Tunasema ni moja kati ya scene ambayo ilimtesa sana na ilikula hela zake nyingi sana. Sasa moja kati ya mashabiki wa ambao ni mashabiki sana sana wa WCB walikuwa wamedoubt na vitu vingine kwamba wewe maana ufanye video kali kuliko kumzidi Simba, ufanye video ambayo unasema ni ina gharama kubwa, je unaweza kumfikia hata Simba? Najua huwezi ukafikia level hizo na mambo mengine. Mambo kibao walikuwa wakiyazungumza wakimtuhumu Mwamba kwamba hawezi akafikia kiwango hicho, hawezi akafikia hatua ambayo Diamond Platnumz tayari ameshaifikia ya kulipa mamilioni ya pesa kwenye upande wa video. Sasa Rayvanny akaamua kuwatolea uvivu bwana mashabiki hao ambao anasema ni mashabiki uchwala ambao kila mmoja anajitia ni director. Lakini pia kabla ya kuwatolea uvivu watu hao, pia aliweka wazi kwamba nyumba peke yake ile ilimgharimu milioni 15 mpaka inakamilika. So anasema alitumia milioni 15 kwenye kuandaa ile nyumba, lakini pia baada ya milioni 15 hiyo kutumika kwenye nyumba, hatujajua kwenye scene za helicopter ambayo anasema ni gharama zaidi, lakini pia kwenye scene ya kukodi train na stuff kama hizo pia hatujafahamu ilikuwaje, maana nako pia alisema ilitumia gharama kubwa vile vile. Sasa alichoamua kuachana ni kitu kimoja kwamba sometimes si lazima video ifanyike vile wao wanavyotaka, au haimaanishi kwamba Simba ndo mtu mwenye hela kubwa zaidi ya kufanya kila video, hivyo wasipangiane sana maisha. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram walisema, nimepokea meseji nyingi sana, kila mtu akisema lake kuhusu hii scene, akimaanisha ile scene ambayo ni nyumba inateketea, nyumba inaungua, alafu na yeye anatolewa mle ndani, nyumba ikiwa imeungua. Anasema ni hivi, hii ni sanaa ambayo tunabidi tuipe heshima kubwa sana, hata mataifa ya mbali wakiona wajue kuwa kumbe Tanzania kuna watu wapo serious na kuna vitu vinawezekana. Unaweza ukasema ni kufuru, ila hujui kuwa ni investment, yani ni uwekezaji. Ni kama movies tu za nje. Wanatumia mabilioni na wanarudisha mabilioni zaidi. So sina nilichoharibu hapo, ila nimetengeneza. Kwa mnaosema ni maboksi mara mbao, niwasaidie tu, nenda Google, kitaalamu inaitwa board house. Kajaribu kujenga alafu ichome, akaweka vialama vya kucheka, akimaanisha kwamba hizo board house ni nyumba za namna gani, ni nyumba zenye gharama kiasi gani na zinajengwaje. So akaangalia huko atajua ni kwa namna gani. Lakini pia akajibu swali ambalo anasema mbona hujaungua nywele? Akajibu kwamba ili swali pia limejitokeza mara nyingi sana, huku wengine akisema ajali sio lazima mtu aumie unavyotaka wewe, inawezekana gari ikaharibika ovyo ovyo.
kabisa, lakini na mtu aliyoko ndani akatoka salama bila hata kovu wala kutoka damu sehemu yoyote ile. So kama amemaliza kujibu kwa staili hiyo na kuachana kwamba tusipangiane sometimes, usitake kila ajali ijitokeze ama aumie vile unavyotaka wewe, haiwezekani na ni ngumu kujitokeza kitu kama hicho. Sio lazima kila mtu afanye vile unavyotaka wewe. Sasa moja kati ya watu ambao wamekuja kuachia comment pale kwa ni Lukamba, ambaye alisema Tanzania saizi kila mmoja anataka kujifanya ameshakuwa director, kitu ambacho ni kigumu na haiwezekani kabisa kutokea, kwa sababu ni lazima tu tuheshimu professions za watu na tujue kwamba watu walipoteza muda wao na kufanya kitu kama hicho. So moja kati ya vitu ambavyo amevifanya director wa hiyo ngoma, I mean wa hiyo wimbo, alizungumza vitu vingi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho alikisisitiza ni katika video kukosa uhalisia, kama watu wanavyosema kwamba video haina uhalisia kwa sababu Rayvanny tunaona kaumia, na baada ya kuumia anaonyeshwa picha ya Zuchu, I mean anaonyeshwa simu Zuchu akipiga. Sasa anasema inakuwaje mtu ambaye kazimia yuko serious alafu anaonyeshwa simu? So anasema director akanyosha maelezo kwamba tulitaka tu iishe hivyo, kwamba jamaa of course kazimia na hajitambui, lakini Zuchu ni kama kamkumbuka Rayvanny na kumpigia simu kwa wakati huo ili ajue yupo katika mazingira gani, lakini kwa bahati mbaya Rayvanny alikuwa tayari ameshazimia, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuona kilichoandikwa pale Zuchu au nini, ila alikuwa anaonyeshwa tu, tofauti na watu wengine walivyokuwa wanahisi kwamba alionyeshwa Zuchu anapiga ili labda apate ahueni, labda apate nguvu, lakini hapana, kwamba anasema ilipangwa iishe hivyo, ila kiuhalisia naye ameweka wazi kwamba ni pesa imetumika, sini ziliwapa shida, na amezungumza vitu vingi sana pia namna ya ulipaji, akimaanisha kwamba kweli kufanya kazi na Diamond Platnumz analipa vizuri, hajanyosha maelezo, hajapindisha maelezo, kanyosha vizuri kabisa kwamba ni moja kati ya watu ambao ukifanya nao kazi wanakulipa vizuri zaidi. Lakini pia hii Rayvanny alilipa independently, so ni moja kati ya video ambayo imetoka independently, na ndio maana hatujaona saini yoyote wala nembo yoyote ya WCB Wasafi kuhusika katika hiyo video. So ni video ambayo yeye kama yeye nadhani anaweza akasema ni video yenye gharama kubwa, kutokana na kwamba ni video ambayo ameifanya nje ya management, nje ya WCB. Sasa hapa ndipo ambapo zile tetesi za kusema kweli mwamba hayupo WCB zinaonekana, na ndio maana hata mashabiki wafuasi wa WCB wamekuwa wakizungumza sana, wakiweka wazi maneno mengi, na huku wakisema moja kati ya vitu ambavyo amevifanya Rayvanny ama Vanny Boy ni hicho alichokifanya kwamba hawezi akatamba zaidi ya Diamond Platnumz, ni ngumu, hawezi akajisifia, mbona watu wengine wamefanya video kali. Imefikia mahala wengine mpaka wanamtaja Harmonize kwamba naye ameshawahi kufanya video kali lakini hajawahi kuzungumza numbers. So Rayvanny ni kama anajimwambafai hivi. So hilo ni jibu lao, ni moja kati ya vitu ambavyo amewajibu moja kwa moja. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Hii ni Hatua TV. Usisahau kusubscribe, turn on notification, kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, na kumsisitiza Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.